Karibu sana wasikilizaji, watazamaji. Kwa majina ni Pastor Evangelist Hardos Ratemo. Ninaokoka na mpenda Kristo. Kanisa langu ni Calvary Evangelistic Church, iko sehemu ya Nairobi. Namshukuru Mungu. Karibu kwa uimbaji pamoja na mahubiri. Karibu sana. Hakuna yule atakayepinga Mungu, baraka zangu mkononi mwako. Hakuna yule atakayepinga Mungu, baraka zangu mkononi mwako. Kuomba kwangu ni wewe, kuhubiri kwangu ni wewe, kuamuka kwangu ni wewe, kulala kwangu ni wewe. Hakuna yule atakayepinga Mungu, baraka zangu mkononi mwako. Hakuna yule atakayepinga Mungu, baraka zangu mkononi mwako. Kuvaa kwangu ni wewe, na kukula kwangu ni wewe, kuamuka kwangu ni wewe, na kanisa langu ni wewe. Hakuna yule atakayepinga Mungu, baraka zangu mkononi mwako. Hakuna yule atakayepinga Mungu, baraka zangu mkononi mwako. Na gari yangu ni wewe, na nyumba yangu ni wewe, na watoto wangu ni wewe, na kuvaa kwangu ni wewe. Ay, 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 ay. Hakuna atakayezuia kazi yake Mungu. Hakuna atakayezuia kazi yake Mungu. Iwe ni mganga mkali ataweza wewe. Iwe ni mganga mkali ataweza wewe. Hakuna atakayezuia kazi yake Mungu. Hakuna atakayezuia kazi yake Mungu. Iwe ni mchawi mkali ataweza wewe. Iwe ni mchawi mkali ataweza wewe. Walinitafuta sana wakuweza wewe. Walinitafuta sana wakuweza wewe. Iwe ni mganga mkali ataweza wewe. Iwe ni mchawi mkali ataweza wewe. Hakuna atakayezuia kazi yake Mungu. Hakuna atakayezuia kazi yake Mungu. Iwe ni mganga mkali ataweza wewe. Iwe ni mchawi mkali ataweza wewe. Hakuna atakayezuia kazi yake Mungu. Hakuna atakayezuia kazi yake Mungu. Iwe ni mganga mkali ataweza wewe. Iwe ni mganga mkali ataweza wewe. Iwe ni mchawi mkali ataweza wewe. Iwe ni mchawi mkali ataweza wewe. Walipanga kuniangamisha wakuweza wewe. Walipanga kunimaliza wakuweza wewe. Hata walipojaribu hawakuweza wewe. Hata walipojaribu hawakuweza wewe.
Hakuna atakayeweza.
Njema ni ya kwamba wachawi walipanga njama na waganga kwa ajili ya maisha yangu, wakaniachia nikaweze kuangamia. Mipango zao walitaka nikaweze kukufa haraka, lakini kuna jambo ambayo inanitia nguvu ya kwamba mipango ya Mungu sio kama mipango ya mwanadamu. Waliyesema nitakunywa pombe na bangi nikaweze kukufa, lakini Mungu aliona maisha yangu inastahili. Leo hivi mimi ni mchungaji, mimi ni mwimbaji, nimeandika vitabu. Ninashukuru Mungu. Wachawi na waganga leo nimewakomesha kwa jina la Yesu. Hamuna nafasi tena kwa maisha ya watoto wa Mungu. Hacha Mungu apewe sifa, wana wa Mungu. Haleluya. Kazi yake Mungu, iwe ni mganga mkali ataweza we, iwe ni mganga mkali ataweza we.